Leo ilikuwa ni siku nzuri sana na tupo na afisa habari, msemaji wa Simba Burudani mkoani Arusha akielezea jinsi ambavyo mkutano leo umeenda. Mambo makubwa tumeyashuhudia kwa siku hii ya leo, wamezungumza vitu vingi sana na matarajio ya Simba Burudani. Bila shaka upo salama.
Ya, nashukuru Mwenyezi Mungu mwenye afya tele, niko vizuri. Na tulikuwa na jambo letu na hatimaye limeweza kuisha. Tumefanya vizuri sana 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 sana, matawi mbalimbali yameweza kuhudhuria katika siku ya leo. Kwa hiyo tuko vizuri 100%.
Matarajio yenu kama Simba Burudani mkoani Arusha kwa hili ambalo limefanyika leo, mmeripotisha baadhi ya ripoti za miaka 5 yote iliyopita, kwa maana miaka 4 ya uongozi wa viongozi wako, lakini pia viongozi wale wale mmepata nafasi ya kuwapa tena uongozi, kwa maana mmewaamini zaidi.
Ya, ni viongozi imara kwa sababu ukiangalia wameweza kuchagua 2020, wakaingia kwenye madaraka, wamefanya vizuri kwenye ngazi tofauti tofauti, kwa sababu Simba Burudani tulikuwa tuna kampuni, lakini sasa hivi tuna kampuni. Simba Burudani tulikuwa hatuna wachezaji kama timu, yani tuseme Simba Burudani kwa jiandaa project ya kuwa na timu kama Simba Burudani, lakini sasa hivi tunavyozungumza Simba Burudani ina timu ya mpira ambayo inaweza kushindana kila sehemu yoyote ambayo tunaweza kwenda kushindana. Kwa hiyo niseme kwamba viongozi wetu wako imara, wako vizuri, ndio maana sisi kama wanachama na matawi mbalimbali ambayo tulikuwa siku ya leo tumeweza kuwaidhinisha kwamba waendelee miaka mingine mitano ili waendelee kudumisha mazuri zaidi hapa walipoishia, waendelee zaidi ya hapa kwenda mbele. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufanya mkutano wetu mkuu, umeweza kufana kila sehemu, viongozi mbalimbali wameweza kuhudhuria, matawi mbalimbali wameweza kuwepo siku ya leo. Kwa hiyo tunasema tuko vizuri 100% kwenda katika shughuli zingine zinazokuja mbele yetu.
Sawa, wito gani ambao unautoa kwa wanachama ambao wanatamani kujiunga na tawi hili la Simba Burudani lakini wanashindwa kujiunga, lakini pia kuna wale ambao wamejiunga ila wanaona ukakasi kushiriki kwenye baadhi ya vitu vya Simba Burudani?
Ya, labda ni watoe hofu. Kuna watu wanatamani kuja kuungana sisi katika matamasha mbalimbali, shughuli mbalimbali za hapa na pale kama Simba Burudani. Tuseme kwamba wale ambao hawajajiunga na Simba Burudani kwa wanachama wapya ambao kwa kipindi hichi tulikuwa tunaandaa project kuanzia mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 9 kukaribisha wanachama wapya. Wewe bado uko nyumbani, bado kuna mwezi mmoja wa kuja kujiunga na sisi kama Simba Burudani. Muda wa mateso sasa umekwisha. Ukiangalia Simba walio wengi mashabiki hawataki kujiunga na matawi kwa sababu timu yetu haifanyi vizuri. Lakini watoe wasiwasi, ukiangalia kama sasa hivi mwenyekiti wetu Mohamed Dewji ameweza kufanya usajili bora sana katika msimu huu. Kwa hiyo tunaamini msimu unaoanza kesho kutwa utakuwa ni msimu bora kwetu na msimu mzuri sana kwa Simba Burudani, kwa sababu ni timu ikiwa inafanya vizuri kimataifa, ikiwa inafanya vizuri michuano ya ndani, na sisi tutakuwa vizuri zaidi kufanya vizuri katika tawi letu ya Simba Burudani. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi mashabiki, ni watoe watu wanatoa wasiwasi wanachama na mapenzi ambao wanatamani kuja kuungana na sisi katika sekta mbalimbali, kwa sababu Simba Burudani tuna vitu vingi sana vya kufanya ndani ya Simba Burudani. Kwa hiyo wewe ukiwa kama mwanafamilia unaweza kuja kuungana na sisi tuwe familia moja. Wewe unashindwa nini kuja kuungana na sisi? Kwa hiyo tunakaribisha sana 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 katika matamasha yetu mbalimbali, katika shughuli zetu mbalimbali, katika kujiongea, katika safari zetu za kwenda kila baada ya mkoa mkoa twende mkoa. Kwa hiyo nasema raundi hii tuna mechi, tuna Simba Day hapa tarehe 9. Wewe ambao uko nyumbani usisite wewe kuja kama wewe kusema jamani, nataka kuungana na nyinyi kama familia yangu, twende tukashabikia Simba siku ya Simba Day tukaangalia wachezaji wapya. Ulioje ambao uko nyumbani, uko sehemu mbalimbali, uko mikoa tofauti tofauti, hata kama utakuwa nje ya nchi unaweza kusupport kama Simba Burudani kwa ajili ya kuhakikisha vyema katika matawi mbalimbali hapa Tanzania.
Asante sana afisa habari.
Mimi nawapongeza sana waandishi wa habari, mnafanya kazi nzuri na tunataka kuwapongeza sana, maana bila nyinyi ili tukio la mkutano mkuu wa tarehe 23 hii leo usingeweza kufana. Kwa hiyo tunawashukuru sana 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 sana. Mwenyezi Mungu awalinde na watunze zaidi.
Amina. Na sisi tunawashukuru sana. Huyo ni afisa habari wa Simba Burudani hapa mkoani Arusha, lakini pia tupo na mwanachama wa Simba Burudani pia hapa mkoani Arusha. Bila shaka upo salama?
Niko salama ndugu mwandishi, niko salama.
Sawa kabisa. Matarajio yako ama kitu gani kikubwa ambacho unatamani Simba Burudani wafanye zaidi ya hiki ambacho wamekifanya kama mwanachama na kama damu au familia ya Simba Sports Club?
Kwanza kwa majina naitwa Michael Fernandez aka mdogo wake Mo. Kwa hiyo nipende kusema tu Simba Burudani tumejipanga vizuri na vibe liko vizuri, tunapambana. Yeah.
Sawa kabisa. Nikwambie asante sana na tunashukuru sana.
Asante sana, asante sana. Vibe la kutosha, Simba Day tunakwenda na baada ya Simba Day tunawafuata wale chura. Chura majini tunawafuata, tunawataka. Tumesajili vizuri, kwa wale chura tunawataka wajiandae. Tumejipanga vizuri, tunakuja. This time hawatoki.
This time hawatoi mimba yetu, tunaiweka na hawachomoi.
Sawa kabisa, sawa kabisa. Na huyo ni mwanachama wa Simba Sports Club hapa mkoani Arusha. Kwa hiyo sisi tunasema big up sana. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia usiache kutusikiliza. Big up.